Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Biblia inasema, kwa makini sana na mstari, mnanifuatilia vizuri eh? Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo mwanadamu, ila Biblia haikusema mwanadamu, ila kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Bwana apewe sifa. Ni ngumu kumwambia mtu mambo yanayohusu hospitalini ikiwa yeye amesomea mambo ya mifugo. Anazoea kuchunga tu, muda wote yuko porini. Ukimwambia hii ni syringe ataelewa. Ukimwambia hii ni bomba ya sindano ataelewa. Na yule mtu ambaye amesomea ualimu, ukimpeleka kwenye mambo ya mifugo, ukimwambia hichi kinyesi ukiweka kwenye mazao fulani, mazao yanastawi, anaelewa? Haelewi. Kwa nini? Kwa sababu sio sehemu ya fani yake, sio sehemu ya elimu aliyonayo. Bwana apewe sifa. Paulo anazungumza na Wakorintho kwa habari ya mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni hujulikana kwa jinsi ya rohoni. Aliye mwizi akitoka Dar es Salaam akija hapa Mbulu atatafuta wezi wenzie. Mvuta bangi anapoenda popote lazima atafute vijiwe vya wavuta bangi ili aweze kupata bangi sawasawa na alivyokuwa anapata alipotoka. Na sisi tumetoka Dar es Salaam tumekuja kwa mchungaji huyu ambaye ndiye mchungaji wenu, kwa kuwa sisi tunayajua mambo ya rohoni na yeye anayajua mambo ya rohoni yanayojulikana kwa jinsi ya rohoni. Na sisi tukasema acha tuje ili tuendelee kuyafunua zaidi mambo ya rohoni kwa hao wana wa Mbulu, kwa hao wana wa Iraki wanaoyajua mambo ya rohoni. Lakini wako wengine wapendwa, niwaambie, hawayajui mambo ya rohoni. Hivyo mimi na wewe tuchukue nafasi hii kupitia mkutano huu mpaka utakapokuisha, iwe sehemu ya kujifunza maandiko matakatifu, ili uende huko na huko, kama Mathayo anavyosema kwenye 28:19, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Lakini leo hii injili Dar es Salaam tulipotoka inatukanwa, injili tulipotoka inatukanwa. Niwaambie, mimi nimezaliwa Dar es Salaam tangia mng'aa mpaka sasa ninaenda umri karibia na miaka 50. Ukiniangalia kama kijana wa miaka 25, unaelewa ninachokwambia? Ni Yesu aliyenitengeneza. Situmii chochote, Yesu ndiye aliyenitengeneza. Kitu gani nataka nikufundishe? Injili inatukanwa, yamkini uelewi. Sisi tunaoishi kwenye lile jiji tunajua imefika mahali Wakristo wanaamua kusema sina haja na huyu Yesu. Wamechoka kwa sababu wamekuwa watu wa kudanganywa, wamekuwa watu wa kulishwa matango pori. Acha nikwambie mtu wa kitongoji hichi, muendekeze huyo unayemwendekeza, lakini Yesu atabaki kuwa ni mwanaume peke yake duniani. Hakuna mwanaume kama Yesu. Yesu aliniondoa mimi nilipokuwepo akanileta hapa nilipo. Nikikusimulia nilipokuwepo unaweza ukalia, lakini nahitaji kukushangilia kwenye nafsi yako na uweze kuelewa Yesu ni mwanaume zaidi ya wanaume. Injili inatukanwa. Watu baada ya kuiita damu ya Yesu ikanene mema kwenye maisha ya watu, wanaita mafuta ya upako, wanaita chumvi ya upako, wanaita mawe na asali, vitu ambavyo ni vya kushikika. Leo hii ndio vimekuwa vina nguvu kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Lakini Biblia yangu ninayoisoma inaniambia hakuna jina tulilopewa wanadamu chini ya jua, na hilo ndilo litupasalo kutuokoa, ni jina la Yesu peke yake. Maana ni jina lenye nguvu, maana ni jina lenye mamlaka. Tunajua mkoa huu, tunajua wilaya hii wako wachawi wenye nguvu, lakini Biblia yangu inaniambia jina la Yesu ndiyo jina lenye nguvu, ndiyo jina lenye mamlaka. Hakuna mamlaka itakayosimama katikati ya kijiji hichi isipokuwa ni mamlaka ya Yesu peke yake, isipokuwa ni mamlaka ya Yesu peke yake. Nikutie moyo wewe ambaye hujafika kwenye mkutano huu, sisi tumekuja na Yesu, hatujaja na urembo hapa. Sisi tumekuja na Yesu, hatujaja na uzuri. Njoo msikilize Yesu, yeye ndiye anayesema, wala sio mimi. Sina mamlaka mimi, ila aliye ndani yangu ndiye mwenye mamlaka. Pokea mamlaka hiyo kwa jina la Yesu. Ninawapenda sana.